Shikamoo wakubwa wangu na mjambo wadogo wangu, nikitumai nyote mu wazima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine ambayo tunakutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima, kipindi kinachotujuza mengi kuhusu mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbatha. Karibu. Baada ya Wangari kuachishwa kazi, alifanya mkutano na nafsi yake na kuanza kupanda sukuma na spinach kwa niaba ya familia yake. Hapo ndipo wazo lilimjia la kupanda mboga kwa wingi na kuwauzia majirani wake baada ya kujipata na mboga nyingi. Kivipi? Karibu shambani tufunzwe mengi zaidi.
Hapa ni eneo la Kitengela hapa mjini Nairobi. Eneo hili liko katika jimbo la Kajiado. Eneo hili ni eneo kame na hivyo huwa vigumu kuona kilimo kikiendelea maeneo haya. Wakazi wengi wa eneo hili ni wafugaji ng'ombe. Tulikutana na Bi Wangari almaarufu Mixed Farmer wa mtandaoni.
Mimi ni mkulima na sifanyi kazi ingine yote. Mimi ni yule mkulima analima katikati ya town, unaweza sema anaitwa kama urban farmer.
Kuna wakulima wa kiwango na uwezo mbalimbali. Kuna wengine hulima vijijini ama kiasi kikubwa cha shamba ilhali wengine ni wakulima mjini. Kilimo mjini si kigumu ikilinganishwa na kile cha vijijini.
Urban farming ni mtu analima karibu na town ama ako na space ile kidogo, ile limited space. Urban farmer pia anatumia kitu inaitwa kama teknolojia kumsaidia kulima mazao mazuri, anaangalia vitu zote, haangalii tu kuwa kwa mchanga saa zote.
Wangari anajulikana sana kama mkulima wa mtandaoni. Jambo hilo alianza baada ya kupanda mimea shambani mwake kisha kujipata na mazao tele bila wanunuzi. Hivyo basi akageukia teknolojia inayopendwa na wengi sana, simu.
Nilikuwa nimekaa tu hivi na ninashangaa, niko na hii mimea inakuwa, nitapata soko wapi? Ingekuwa vizuri kama watu wangejua niko na hizi mimea hapa, wasikuwa wanaenda kurudi tena kwa soko, na mimi ni jirani yao, wanaweza jua niko na hii mali hapa na niweze kupata soko hapa, hapa niko. So nikaanza kutuma messages kwa WhatsApp group ya kijiji tu, ninawatumia nawaambia iko mboga ya kienyeji, hiyo wanapenda sana. Hapa iko mahindi fresh, hapa iko mushroom, wananiuliza na hii mushroom inapikwa aje, hivyo hivyo hivyo. So unaweza kuinteract na watu, wanakuuliza, unarudisha. Unajua ukienda uweke billboard, hakuna mtu akuuliza maswali, lakini ukitumia teknolojia ile ya WhatsApp, social media, hiyo ndio nilianzia nayo. Ninatuma picha, naona watu wamekuja kuulizia, wanasema wanataka hizo mboga za kienyeji. So hivyo ndivyo nilianza. Alafu sasa nikaanza YouTube channel ya kuonesha watu wengine. Juu mi nilifikiria kila mtu anajua ukulima, ni kutoa mbegu unaweka chini, unaipea maji inakuwa. Lakini watu wakaniambia, hii kitu inakuja natural kwako, si kumaanisha kila mtu anaweza akaelewa. Hata ndio watu wengi wanaweza jua hivi ndivyo mtu hupanda, lakini unapata ameahirisha, ameahirisha mwaka nenda mwaka rudi, hawajikuti wameanza. Wanasema tu, na ninaweza taka kulima na nimeona nyanya inatengeneza pesa, lakini haifiki ule wakati wameshika jembe na wameanza kulima. So nikaanza hiyo YouTube channel ya kuonesha watu hii kitu sio ngumu, ni kitu rahisi. Unataka kupanda cabbage, unaenda kwa agrovet, unamwambia ninataka cabbage iko hivi na inaenda wapi na inatumika wapi na either ni F1 iko hizo properties ninakupatia. Ndio ukienda pia kuuliza usichanganywe na wale watu wanauza. Juu wao unajua wako kwenye sales, wao wanauza ile kitu inaenda. So wanaweza pia wakakuchanganya, na kama hujui pia utachanganyikiwa na utoke. Wewe umeshaingia kwenye duka alafu unapata vitu ni mingi sana, hauelewi ni nini ilikuleta, unatoka tu. So hiyo YouTube channel ni ya kusaidia watu, kuwashika mkono, kuwaambia ukitaka kuanzia hivi, unaanza hivi, unachukua tractor, unatoa wapi tractor town ama pahali ulipo, unaanzia kufence. Hizo cost zote pia ninaweza kukupatia. Kwa hiyo YouTube channel ni ya kukufungua akili uone Kweli hii kitu inaweza fanyika, na kama Wangari anafanya na anafanya na pia ni ako na usafi, si ile vile tumezoea watu wenye wanalima ushago wanakaa tu hiyo mchanga, lakini Wangari amekuja kusema ukulima si ya ushamba, ukulima ni ya watu wanataka pesa.
Katika shamba lake dogo amepanda vitu vingi tofauti.
Juu kwanza nilianza kulima na chakula changu mwenyewe, juu vile umeona niko karibu, siko karibu sana na town. So ninalima zile vitu kwanza mimi ninakula nikishashiba ndio excess naweza kuuza. So niko na sukuma, niko na spinach, niko na vegetables za aina yote, niko na nyanya ya greenhouse, niko na mushroom, niko na kuku, niko na rabbit, niko na strawberry. Hapa huwezi kosa chochote.
Ni vigumu kuwapata vijana shambani ama wakikienzi kilimo. Tatizo huwa wengi wao hawakufunzwa tangu wangali wachanga uzuri wa kilimo ama hawakuwaona wazazi wao wakipata faida zozote. Ndivyo ilivyokuwa na Wangari.
Mimi nimezaliwa huko Nyandarua, nikakuja Nairobi shule kuendelea na masomo. Kwa hivyo vile nilikuwa nakuwa, nilikuwa naona mama yangu juu tunafuatana na yeye tu, nilikuwa ninaona vile alikuwa analima, akienda kwa shamba tunavutana na yeye. Kwa hivyo ninaweza sema kwa hiyo uchanga wangu ilikuwa inaingia kwa damu kidogo kidogo, lakini sikujua. Lakini juu vile sikuona akipata pesa yoyote kwa ukulima, sikuchukulia ukulima kama kazi. Nilifikiria tu hiyo ni kitu watu hufanya kando na kusoma. So kwanza nikatilia masomo muhimu. Halafu vile nilikuja Nairobi nikasoma, nikapata hiyo kazi, alafu kazi ikakuja ikakatika. Ndio nikajipata niko mahali penye sina pesa inaingia, nikaanza kufikiria ni nini ninaweza nikafanya kama sina pesa zozote. So nikaanza kidogo, sukuma yangu, mboga yangu, alafu ikaendelea hivyo ikipanuka, ikipanuka, na saa hizi ninaweza hata kusupply watu wengi kabisa.
Bila maji ya kutosha, ni vigumu kuzingatia kilimo biashara na mambo huenda yakawa magumu zaidi iwapo utategemea mvua tu. Itakubidi kusubiri hadi msimu wa mvua ili upande mimea yako. Ikimaanisha kuna msimu utakosa mazao shambani na hela.
Kitu cha kwanza niko na maji ya borehole, na hata sio mimi nimechimba borehole yenyewe. Nimepewa na neighbor yangu, alafu ananipatia mita namlipa kama vile tunalipa kanjo. So hiyo ni kitu ya kwanza, irrigation, kuwa unajua pale maji yako itatoka. Urban farmer hagojei mvua, juu mvua haijulikani itakuja siku gani. So kitu ya kwanza kuwa unajua uko na maji ya kutosha wakati wote. Kitu cha pili ni ati ninatumia vitu kama greenhouses, vitu kama shade net houses, hizi zinasaidia kuweka moisture ikue kwa nyumba. So sieki maji kila siku, hiyo ni kitu ingine. Alafu mmea hauchapwi na ule jua kali ya kuimaliza juu iko ndani ya hiyo nyumba. Kitu cha tatu ninajaribu kupanda miti kila mahali. Vile unajua miti iko na inatupatia shade. Unasikia hii Kajiado jua leo imewaka sana, lakini unapata vile inaenda ikikuwa green shamba ndivyo inaenda ikikuwa cooler compared na huko nje. Utaona hakuna kitu, ni nyasi tu, unasikia kiangazi imekuwa mingi, lakini ukishaingia kwa shamba juu kuna a lot of green, hata akili zako zinaanza kuacha kuwa na hayo mawazo ya semi-arid.
Mbali na maji, mbolea ni kiungo kingine muhimu kwa ukuzi wa mimea. Kuna mbolea ile inayonunuliwa dukani kama vile DAP na kuna wakulima asili wanaotumia mbolea ya kinyesi cha mifugo na mabaki shambani.
Ninatumia mbolea ya kuku, juu niko na kuku ambao ninaweka, mbolea ya sungura, juu niko na wao pia. Kila kitu najaribu kuwa ninapata kutoka kwangu, sipendi kurudi tena kwa duka, kurudi kwa mfuko. Kwa hivyo ninatumia pia compost yangu, niko na shimo ambayo nikishatoa kila kitu kwa shamba, nikisha prune nyanya, nikishatoa zile majani ambazo zimezeeka narusha kwa ile shimo, ninaanza kutengeneza manure yangu. Na after miezi kadhaa, ninairudisha kwa shamba, inaanza kupea hiyo shamba chakula kipya.
Kilimo mjini kina faida si haba. Mboga ambazo watu wengi hutumia mjini hawajui chanzo chake, lakini iwapo utapanda mboga zako mwenyewe, una uhakika wa kile unachokula.
Si hilo tu, kama vile Wangari anavyotueleza.
Faida ya kwanza, siendi kung'eng'ana na jam. Unajua hapa watu wanaamka saa 10, sijui saa 11, unaacha watoto wako ni wachanga hamuonani, juu kazi ni kukaa kwa traffic. Unakaa kwa gari masaa 2 asubuhi, masaa 2 jioni, hiyo sio maisha kwangu. Ninaonelea yenyewe hata nikipata kazi yoyote saa hizi sitaki kamwe. Juu nimeshaanza kuona ninaweza kucontrol masaa yangu, na vile nimesema kuhusu urban farming, sikai kwa jua mchana wote. Niko kwa jua kitu kama masaa 3, 4 kwa siku, as long as ninaingia kila siku na nina make sure that ninaandika mahali zile vitu zinafaa kufanywa. Alafu ninaangalia kama naweza pata mtu wa kazi anaweza nisaidia hapa na hapa. Lakini vitu nyingi na depend na teknolojia, ndio nisiweze kutumia pesa mingi ama nguvu mingi kufanya hiyo ukulima. So mi kitu ya kwanza naweza sema ni ati sipati hiyo time, ninatumia wakati wangu vizuri. Kitu cha pili, pesa. Ninafanya kilimo cha farm gate price, ni kumaanisha duka yangu iko kwa shamba. Ukitaka kitu kujia fresh, unachuna ukiona, unaenda unakaanga. Si chuni alafu ninaenda ninaweka pahali. Hiyo ninaamini, hivyo ndivyo chakula huwa inapoteza nguvu. So mimi ninataka, ukitaka mahindi, unakujia, unachuniwa ukiona. So kwa hivyo pesa pia inaingia. Kitu cha tatu, ninaweza kukaa na watoto wangu, ninawafundisha ukulima, ninawafundisha kazi. Kwa huu wakati wa siku hizi, ni ngumu sana kufundisha mtoto wako kile unafanya, juu maybe ile kazi unafanya iko kwa kompyuta ama iko kwa factory mahali. So mtoto haelewi kazi ni nini, haezi kulinganisha mpaka maybe akuwe mkubwa sana. But kama uko na shamba, ni rahisi sana kubeba mtoto wako, anaona, ha, tukieka mbegu chini, tunapata hii na hii inatuletea pesa. So ni rahisi sana kwa mtoto wangu kumfundisha hii maneno ya kimaisha.
Changamoto za urban farming zipo, japo si nyingi vile. Cha muhimu ni kujua jinsi ya kusuluhisha changamoto hizo.
Vile nimeshaenda shule, niko na degree, niko na masters. Hizo vitu siwezi sema directly zimenisaidia, lakini akili yangu imepanuka in terms of kufikiria ni nini nikipata hii changamoto nitawezaje kudeal nayo. So kitu cha kwanza Kenya ninapata shida nayo ni shamba. Sina pesa ya kununua shamba, lakini ninafikiria hapa nitafanya aje. Juu kulima ndio ninataka kufanya. So ninaweza hata ambia watu wale wako huko nje, hata kama unapatana na challenges, jua that Mungu amekuweka kila kitu unahitaji ndani yako. Kwa hivyo wewe tu ndio utapata solution. Una need tu kujiamini na kujua that akili yako itafigure out vile utafanya. So mimi changamoto ya kwanza ni shamba. Changamoto ya pili ni pest and control. Mimi ninafanya ile ukulima inaitwa organic. Sipendi kutumia kemikali. Wewe unaelewa pia kemikali imeanza kudhuru mwili ya mwanadamu, na pia sitaki, mimi ndio wa kwanza kutumia hiyo kitu, sitaki kujidhuru. Kitu cha pili, sitaki kudhuru customers wangu. So juu ya hiyo wadudu wao huwa wengi juu ninatumia manure ile organic. Ukitumia manure ile organic, wadudu wanakuwa wengi juu wanafurahia hiyo environment. So hiyo inakuanga changamoto yangu, lakini mimi ni mtu wa kutumia teknolojia. Ninapiga picha, ninaenda, ninauliza maswali huko kwenye internet, ninapata suluhisho, alafu nakuja naongeza kwa shamba yangu.
Akiwa mama, angependa kuwaona akina mama wenzake wakivulia nguo swala hili la kilimo na kuwafunza watoto wao pia kilimo biashara. Umri wake haujayoyoma, hivyo anafahamu shida vijana wanazokabiliana nazo katika pilkapilka za kutafuta ajira kila siku.
Mwito ambao naweza pea vijana ni ati watu wanatafuta kazi ni wengi sana. Lazima wewe ujifikirie, ujue ni nini naeza anza. Vitu na ukulima, mi naona hapo unaeza anzia vizuri. Juu mimi pia nilianzia kama sina chochote, sina ile capital yenye wanasema. Ukiambiwa uanze biashara zingine, mara mingi inatakanga capital. Lakini nikaona ukulima kama shamba kama hii, siku Si ati ni kununua nilinunua, nilikuja tu nikaomba mtu nikamwambia, hey, na ile kiwanja yako inakaa tu hivi, naweza nikalima hapo ndani na sitalima vitu ambazo zitakuwa ni permanent, na nitakupandia miti hapo around ndio uone ninaongeza kitu kwa maisha yako. So ninaweza waambia wafikirie vile watapata suluhisho, wasikwame pale wako. Alafu kitu cha pili ni action. Lazima mtu ile mafikiria yote unayo jaribu kuifanya. Alafu ukiendelea kuifanya utaenda ukipata, hii kitu ndio mimi ninafaa kufanya kwa hii maisha. Lakini usiketi tu hivyo alafu useme, hey, hii dunia hakuna kazi, hakuna, sina pesa, sina nini. Hauhitaji pesa kuanza kitu. Unahitaji maarifa, unahitaji kujiamini, unahitaji kujua that chochote utakachofanya kitakuja kukusaidia.
Kwa kuzingatia kilimo biashara, tutakuwa na chakula tele na fedha za kujikimu.
Yeye ni mwanzilishi wa Farmer on Fire na kweli ari yake imemwezesha kutimiza mengi na kujipata mbali. Yeye halimi matunda na mboga tu, bali hufuga sungura na ulima uyoga. Mbolea anayotumia ni mbolea halisi inayoitengeneza yeye mwenyewe, naye huwa tayari kumfunza yoyote anayetaka kujua kuhusu kilimo.